E bwana, moja kati ya vitu ambavyo huwaga hatuvioni mara kwa mara ni matukio ya Diamond Platnumz kumuona akiwa yuko very close na wasanii wengine, na this time around tumemwona Diamond akiwa very close na baadhi ya wasanii hususan katika hili tukio la Diamond kupata nafasi ya kwenda kuperform katika uzinduzi wa Chama cha Mapinduzi cha CCM jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Kawe Tanganyika Packers. So ni moja kati ya moment ambazo kiukweli zimewafurahisha na kuwavutia watu wengi sana, na kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba Diamond alikuwa akizungumza na almost kila msanii, lakini video ambayo imeenda viral huko mtandaoni ni hii video ambayo inamuonyesha Diamond alivyoonana na Marioo. Yani Diamond alikuwa anazungumza na Chidi Benz. Of course Chidi Benz naye pia alikuwepo. Nikisema kwamba nitaje listi ya wasanii ambao walikuwepo katika uzinduzi huu wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, nikisema kwamba nitaje listi siwezi kumaliza kutokana na kwamba listi ni ndefu. Wasanii ni wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais, na ni jambo ambalo limewafurahisha watu wengi sana, na pia umati ambao umejaa katika viwanja hivi vya Kawe Tanganyika Packers ya bwana, umati ni wa hali ya juu, yani kulikuwa kuna mobu ya watu wengi sana. So watu wametoka sehemu mbalimbali kwa lengo tu la kushuhudia uzinduzi huo, na ni kitu ambacho kimewafurahisha na kimewastaajabisha watu wengi sana kuona sapoti kama hii, na hususan ukizingatia kwamba uzinduzi huu umefanyika siku ya Alhamis. Hii ni siku ambayo watu wengi sana wako bize, wanaenda makazini na katika mihangaiko ya hapa na pale, lakini bado katika uzinduzi huu tumeona wamejitokeza watu wengi mno. Sasa kitu ambacho kime make headline pia ni hii moment ambayo Chidi Benz alionekana akiwa yuko na Diamond Platnumz wanazungumza mawili matatu, lakini Marioo alikuwa anapita pembeni, na hii ni baada ya Diamond kuperform. Umeona bwana eh?
We're gonna scare the fear itself.
Baada ya Diamond kuperform ni kwamba tukaona moment hii ambayo Chidi alikuwepo hapo kwenye gari ya Diamond akiwa anazungumza naye mawili matatu, lakini wakati anazungumza naye bwana, ndipo hapo tukaona kwamba Marioo alikuwa anapita na akamuona Diamond, na watu wamevutiwa sana na heshima ambayo Marioo ameionyesha kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Marioo bwana amemuita Diamond mzee. Umeona eh? Marioo alivyomuona Diamond bwana akamwita mzee, alafu then akasogea kwa ajili ya kwenda kusalimiana naye. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri, watu wengi sana wamevutiwa nayo, page nyingi sana zimeripoti, comment zimekuwa ni nyingi. Nataka pia usikilize kilichotokea wakati Marioo alivyokutana na Diamond Platnumz. Umeona bwana eh? Hapo utasikia mzee huyo aliyeita hivyo mzee ni Marioo amemuita Diamond mzee baada ya kumwona. Hiyo ni kuonyesha heshima, respect, au vipi bwana? Ndio hicho kitu ambacho watu wamenoti. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ilikuwa ni moment ambayo watu wengi sana wameipenda. Page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hili tukio kutokea. Baadhi ya page zimeripoti bwana kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana Chidi Benz na Marioo wakisalimiana na Lukuga Diamond Platnumz pale Tanganyika Packers kwenye uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana huyo unayemtazama hapo aliyegeuka ni King Kong Chidi Benz Chuma akiwa pia na Marioo kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM Tanzania Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, wakiwa wanazungumza mawili matatu na Diamond Platnumz. Umeona bwana, hizo ni page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, lakini pia vile vile nataka nikusomee comment sasa ambazo zimejitokeza, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba katika moment kama hizi ni kwamba wadau mbalimbali lazima waje waweke maoni yao kuhusiana na vitu kama hivi ambavyo huwa wanaviona. Na moja kwa moja kuna comment hapa. Kwa mfano, kuna mtu amesema bwana, kwenye mitandao kila mmoja anasema yeye ni mkubwa, wakikutana sasa ndipo unaona heshima anapewa mkubwa anayestahili. Umeona bwana eh? Nadhani utakuwa unakumbuka huyu alicho comment hapa anamaanisha kile ambacho Marioo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Ambapo MARIOO aliandika kwamba yeye ni msanii mkubwa kwa sasa hivi, mwenyewe amejiita kwamba yeye ndo msanii bora wa Bongo Flava, yeye ndo msanii namba moja kutokana na hiti ambazo amezitoa bila kuwa chini ya usimamizi wa record label yoyote. Sasa basi, kutokana na hivyo vitu ambavyo amevizungumza MARIOO, alafu then baada ya kukutana na DIAMOND Platnumz face to face, tunaona kwamba ameadmit mwenyewe, amemuita DIAMOND kwanza kabisa, amemfuata kwenda kumsalimia, amemuita mzee, wamepeana mikono na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kitendo hiki kimeonyesha kwamba DIAMOND ndiye mkubwa bwana, kutokana na kwamba MARIOO mwenyewe ameonyesha respect kwa DIAMOND Platnumz. Lakini ukiachana hilo, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kama bado wasanii ni kama wanamuogopa Mondi kuliko mtu mwingine yoyote katika industry.
Run the night away.
Kuna mdau hapa ameandika hivyo kwamba wasanii hawa wanamuogopa DIAMOND Platnumz kuliko mtu yoyote katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Haya, kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, DIAMOND hazoeleki kabisa huyu jamaa, ukikutana naye lazima moyo wako uende mbio. Mwingine huyu hapa amekuja naye pia ameweka comment hapa, ameandika kwamba bwana, kwani Omari alisema kwamba yeye ndo mkubwa hapa Bongo, yani yeye ndo msanii mkubwa? Nimekumbuka tu aliyoyaandika yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram siku chache zilizopita. Ama kila mtu ni mkubwa mtandaoni Instagram, lakini mbele ya Mondi kila mtu anajijua nafasi yake ilipo.
That's how I do. We are gonna
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba alichokifanya MARIOO ni kama vile amejisuta yeye mwenyewe kwamba alishawahi kusemaga kwamba yeye ndo msanii namba moja, yeye ndo msanii bora wa Bongo Flava, akajitamba sana, lakini kitu ambacho tumekiona leo, tumeona kwamba yeye ndiye ambaye ameonyesha respect. Kilichotokea sio kitu kibaya, lakini tume notice kwamba kuna ka respect fulani hivi tumekiona kutoka kwake MARIOO kwenda kwa DIAMOND Platnumz. Sasa wadau huku ndo wamekuja kunoti au kukumbusha kwamba MARIOO alishawahi kusemaga kwamba yeye ndo msanii mkubwa zaidi. Yeye ndo msanii mkubwa zaidi hapa Tanzania. Okay, ukiachana na hiyo pia kuna comment nyingine hapa, hii inamhusu Chidi Benz. Hapa kuna mdau anaitwa Frank John Mapenzi anasema kwamba bwana Chidi lazima aokote hapo kwa DIAMOND Platnumz. Kuna mwingine tena hapa amekuja ameandika kwamba bwana Chidi kwa vizinga hapo, vizinga lazima.
Dreaming of my whole life.
Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Chidi anaokota hapo, MARIOO ameonyesha heshima pia.
Time.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wadau hapa wamenotice kwamba Chidi Benz bwana kuonekana yuko karibu na DIAMOND Platnumz lazima achukue kiasi kidogo cha fedha na mambo mengine yaendelee. Ni vitu vya kawaida kabisa kwa sababu hawa bwana walishawahi kusaidiana tokea huko zamani. Chidi Benz na DIAMOND hawajajuana leo wala jana. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.